Okay, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi,
Mwanahamisi, Mwanahamisi nani?
Mwanahamisi Ali
Mkazi wapi?
Pugu.
Pugu. Okay, tuanze kwanza kumwongelea marehemu. Marehemu alikuwa ni mtu wa aina gani?
Mimi ninavyofahamu hakuwa mtu wa, ni wa kawaida tu huyo mama.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa si mtu wa kujichanganya sana.
Mm.
Nafikiri kwa ajili mama kidogo alikuwa na shida ya kiafya.
Mm.
Kwa hiyo mara chache chache kukitokea dharura tunashiriki naye mtaani. Labda msiba umetokea, alikuwa anashiriki, akipata watu wa kumshika mkono kutoka naye hapo ndani kwake, sababu kidogo alikuwa na matatizo ya macho. Kwa hiyo akipata mtu wa kutoka naye anatoka naye mazingira hayo, lakini si mtu wa kusema labda atoke aende sehemu sijui wapi wapi nini nini maneno maneno, hapana.
Ana watoto?
Ana mtoto mmoja tunamfahamu sisi hapa,
Ana umri gani?
huyo binti binti mkubwa anaweza akawa anafikisha hata miaka 20 labda 22 na moja, msichana.
Mm. Taarifa hii ya matukio zima lilikukuta ama ulilisikia ukiwa wapi?
Mm. Mimi nilisikia nikiwa hapa hapa ndani kwangu.
Na siku ya kwanza wakati unaisikia taarifa hiyo, wewe kama wewe jirani, ulipata picha gani ama ulikuwa una feel kitu gani kuhusiana na msiba huu mzito?
E. Ah, mara ya kwanza nimesikia ilikuwa kama saa 2 kasoro.
Mm.
Mimi kwa mara ya kwanza nasikia, lakini yule ni binadamu. Mtu huwezi ukasikia taarifa mwenzako labda kafanyiwa tukio ukalifurahia. Kiukweli liliniumiza tu, nilijisikia vibaya, na ni mama ambaye ni mtu wa kujifungia tu ndani kwake nini, huwezi kusema sijui amefanya hivi amefanya hivi. Kwa hiyo nilijisikia vibaya.
Huyo houseboy alikuwa ana muda gani tangu akae naye hapo?
Houseboy sifahamu kwa sababu hapo ndani hakuna mwingiliano wa watu, kwamba mtu anaenda kupiga stori, sijui anaenda kuomba hiki, sijui nini, ni wapo tu wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo vitu vya hapo ndani kwangu mimi kuvifahamu kwamba kulikuwa na houseboy sijui kaja lini sijui nini sifahamu, ila nimesikia tu kwamba kulikuwa na houseboy, au wakati mwingine tunawaona vijana huko anakwambia naishi kwa fulani, ambako ndo kwa huyo mama.
Mm.
Kama ukiona kijana mgeni anapita hivi, si unaweza ukamsalimia wakati mwingine, labda unatokea wapi, kwa sababu hapa tunajuana, kwambia natokea kwa mama Sagomba hapo.
Mm.
Labda ndo unaweza ukamfahamu kwa njia hiyo, lakini si kuenda pale ndani labda unaongea au si labda umeenda kuomba nini nini, hapana.
Na wamekaa kwa muda gani tangu wahamie hapo? Ni muda ama wamejenga?
Ni muda mrefu, muda na miaka mingi, hata anaweza kufika hata 7 6 muda.
Wana miaka mingi kidogo. Na majirani pia walipata hasa kwenda kwenye msiba. Maana tumeambiwa wamesafirisha. So kuna majirani ambao wamesafiri ama
Majirani walikuwepo wamehudhuria majirani.
na wengine wamesafiri.
Kwa kusafiri sina uhakika kama watakuwa wengine wamesafiri kutokana labda na umbali, watu wana majukumu labda katikati ya wiki wana kazi zao.
Mm.
Kwa hiyo hapo sina uhakika sana kama majirani wengi watakuwa wameenda. Mm. Ila hapo nyumbani watu toka msiba umetokea, majirani wanashiriki.
Okay. Mimi nataka nijue kitu kimoja tu kuhusiana na tukio la msiba, tukio la hilo ambalo limetokea.
Mm.
Tukio zima ulivyosikia labda kuhusiana na kesi nzima ipoje?
Kesi ya
Yaani tukio zima kuhusiana na ishu ya mama yetu Cecilia kunyongwa ilikuwaje kwaje? Kidogo tu tupe kidogo tu ufafanuzi kuhusiana na issue.
nilivyosikia kama nilivyokuambia kwamba nilisikia kwenye saa 2 labda kasoro kasoro hivi.
Mm.
Kuna jirani yangu huyo hapo nyuma, yeye alisikia
Mm. Mm.
kuna mtu analia, anasema mama mama.
Mm.
Kwa hiyo kwa vile ni yeye ni hapo ni karibu zaidi, alienda yeye ndo alikuja kunipa mimi taarifa, yeye ndo alienda.
Mm. Mm.
Baada ya kwenda hapo ndo alikuta kuna askari pale, akamkuta na mzee mwenyewe, akauliza vipi, akakuta na sio wa mama gani tena wawili hapo ndani, ndo akamwambia mama Sagomba amenyongwa hapa ndani, na sijui ni chumbani sijui ni chooni, sijafahamu.
Mm. Ni chumbani.
Ila kati ya hivyo vitu vile, kama ni choo ni choo cha chumbani au choo cha ndani.
Mhusika mleo alikuwa kashakimbia tayari.
Muhusika huyo kijana wanavyodai alikuwa ameshakimbia, kwa sababu askari walisema inavyoonekana kwa haraka yule mama lile tukio kufanyiwa wakati ule ilikuwa kwamba ni mapema, baba nafikiri alitoka. Alafu hapo ndani ninavyokuambia, kama ninavyokuambia, hakuna mwingiliano wa watu. Kwa hiyo kijana anaona alifanya tukio toka mida labda saa 3, saa 4, saa 5, toka muda mrefu huko.
Basi asante sana kwa time yako.
Asante.
Maana sasa tukapata tukaongea chochote. Haya, sawa. Bado tupo na majirani kupiga story mbili tatu kuhusiana na taarifa hii ya msiba wa mama yetu Cecilia. So tupo na jirani mwingine hapa atajitambulisha, anaitwa nani? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fatuma,
Fatuma, mkazi wa Pugu.
mkazi wa Pugu.
Unamzungumziaje marehemu kidogo kwa ufupi?
Marehemu kwa kweli tuliishi naye vizuri. Mara nyingi pale kwake hakuna mwingiliano ule wa watu, tulikutana barabarani kwenye misiba au siku ukisikia kama jirani labda kafiwa, hapa kwetu tuna tabia ile jirani kafiwa kupita labda kupitisha mchango daftari, utamkuta pale, utamsalimia, atakuuliza msiba uko wapi sehemu fulani, atasema basi nipata mtu wa kunisindikiza nitatoka nitaenda naye sawa.
Ukuwahi kuwa yani rafiki wa karibu hata kuwa labda katika mazungumzo nini?
Hapana.
Ukuwahi kuwa na urafiki ule?
Ni jirani tu tunasalimiana ile majirani tu.
Ulivyopata taarifa ya msiba siku ya kwanza ulikuwa unajisikiaje?
Kwa kweli niliumia kwa sababu Jumapili wakipita hapa nyumbani kwangu ni karibu na barabara hii unayoiona ya mtaa. Wakipita hapa naona na mume wake na prado yao wanaenda kanisani, wakirudi nawaona. Walikuwa karibu sana na mume.